Mheshimiwa Rita Kabati.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia katika Wizara hii ya Kilimo. Kwanza kabisa naomba nichukue nafasi kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri, manaibu wote mawaziri wa wizara hii kwa kazi nzuri sana ambayo wamekuwa wakifanya kwa kipindi kifupi ambacho wamekuwa katika wizara hii. Mheshimiwa Spika, na mimi kwa kukaa na muda kuwa mchache naomba niende moja kwa moja kwenye hoja. Kwanza kabisa nichangie kuhusiana na changamoto katika vituo vya utafiti. Mheshimiwa Spika, kwa kweli mimi ni mjumbe, tumetembelea katika hivi vituo, hali ya vituo ni mbaya mno mno mno. Ningeomba serikali sasa itambue umuhimu wa vituo vya utafiti ili sasa tuweze kufanya utafiti wa uhakika katika mbegu, magonjwa, dawa za tiba, viuatilifu, udongo ili tuweze kutenda haki kwa wakulima wetu. Mheshimiwa Spika, pia nizungumzia kuhusiana na NDC. Inafanya kazi nzuri sana za kuwakopesha wakulima zana za kilimo za kisasa. Je, wakulima wanatambua kuhusiana na haya matrekta kwa sababu ni bei rahisi na tunategemea kwamba kama wakulima watapata matrekta yatasaidia kulima kilimo cha kisasa ambacho kitaleta tija katika nchi yetu. Lakini moja kwa moja niende katika mkoa wangu wa Iringa kuhusiana na zao la pareto. Mheshimiwa Spika, hili ni zao la biashara katika mkoa wetu wa Iringa, inatuingizia pato katika mkoa wetu na katika nchi hii. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna kiwanda ambacho kiko katika wilaya ya Mufindi. Vile vile tushukuru kwamba katika kiki kiwanda kinahitaji kama tani 5,000 cha maua ya pareto. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna walanguzi ambao wamekuwa wakija kuwarubuni wakulima katika ili zao la pareto, kwa sababu sasa hivi kiwanda kinapata maua kama tani 2,500 tu, na kiwanda tushukuru kwamba wamekuwa wakiwasapoti wakulima kwa kuwapa pembejeo na utaalamu. Tuwapongeze sana. Lakini sasa je, serikali inalindaje viwanda kama hivi? Inalindaje wakulima? Inalindaje kuhakikisha kwamba walanguzi hawaji kulangua malighafi katika maeneo ambayo wakulima wanafanya? Manake tunaelekea kwenye uchumi wa viwanda. Sasa kama serikali itakuwa haina mpango mzuri mkakati wa kuhakikisha kwamba inalinda hivi viwanda, bado tutakuwa tunapiga mark time. Sasa niombe, je, hakuna sheria inayolinda viwanda ambavyo vinawekeza katika nchi yetu? Vile vile Mheshimiwa Spika, nizungumzie kuhusiana na masoko. Mheshimiwa Spika, tatizo kubwa la mkulima ni masoko. Nyanda za juu kusini tunalima mahindi, tunalima pareto, tunalima parachichi, tunalima viazi, lakini mkulima leo hii anapolima hajui soko atalipata wapi. Lakini kuna bodi ya mazao mchanganyiko ambayo tulikuwa tunategemea kwamba sasa itatusaidia kututafutia masoko, lakini bado unaona kwamba ina changamoto kubwa sana, haipatiwi fedha za kutosha kuhakikisha kwamba inafanya kazi inayotakiwa. Sasa je, serikali imejipangaje? Manake bila soko bado wakulima wetu wamekuwa maskini. Mkulima wa leo hawezi hata kumsomesha mtoto. Mkulima wa leo yani analima, lakini anayefaidika ni wale walanguzi. Sasa ifike sehemu serikali hii imwezeshe mkulima ili ajisikie kama wakulima walivyo katika nchi nyingine wanapata heshima. Nizungumzie benki ya kilimo. Mheshimiwa Spika, benki ya kilimo tulikuwa tunategemea itusaidie katika kuhakikisha kwamba mkulima anakopesheka, kwa sababu mkulima wa sasa hivi hakopesheki kutokana na riski ambazo kubwa anazo, na tuombe kwamba bima ya mazao iwekewe udhibiti ili ni nini aweze kukopesheka. Lakini tuombe benki hii iongezewe mtaji wa kutosha.
Asante sana Mheshimiwa Rita Kabati.
Naunga mkono hoja.